Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO na wadau wataka hatua zaidi kukabili homa ya uti wa mgongo. Hatma ya DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mikononi mwa waziri wa jumuiya hiyo. Na leo mashinani tutasikia kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Syria. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi Septemba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Hii leo shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO na wadau wake wamezindua mkakati wa kwanza wa aina yake wa kutokomeza ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo, ugonjwa ambao unaua mamia ya maelfu ya watu kila mwaka. Mkakati huo kwa mujibu wa WHO utaokoa maisha ya zaidi ya watu 200,000 kila mwaka, kama anavyosimulia Flora Nducha.
WHO kupitia taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inasema mkakati huo wa kutokomeza homa ya uti wa mgongo, hususan ile inayosababishwa na vimelea, itapunguza vifo kwa asilimia 70 na kupunguza kwa asilimia 50 wagonjwa. Ukipatiwa jina Mpango wa Kimataifa wa Kutokomeza Homa ya Uti wa Mgongo ifikapo mwaka 2030, mkakati huo unalenga kuzuia maambukizi na kuboresha tiba na uchunguzi kwa wale ambao tayari wameambukizwa. Akizungumzia ugonjwa huo, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema popote pale ugonjwa huo unapotokea unaweza kusababisha ulemavu au kifo. Unaingia haraka, una madhara makubwa ya kiafya, kiuchumi na kijamii, na unasababisha mlipuko wenye madhara makubwa. Ni wakati wa kukabiliana na homa ya uti wa mgongo duniani na kuitokomeza kwa kupanua wigo wa upatikanaji wa chanjo, kusongesha tafiti na ubunifu, kubaini na kutibu aina zote za homa hii na kuimarisha huduma za usaidizi kwa wale waliougua ugonjwa huu. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, milipuko ya homa ya uti wa mgongo imeripotiwa katika kanda zote za dunia, ingawa eneo lijulikanalo kama ukanda wa homa ya uti wa mgongo linalosambaa katika nchi 26 za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara ndiko ulishamiri zaidi. Mlipuko hautabiriki na unaweza kuathiri mfumo wa afya na kusababisha umasikini. Tayari kuna chanjo kadhaa za kukinga dhidi ya homa hii ya uti wa mgongo, lakini si jamii zote zenye uwezo wa kupata chanjo hizo, na katika nchi nyingine bado chanjo hizo hazijajumuishwa katika programu za chanjo za kitaifa. WHO na wadau wake wamesema watasaidia nchi kutekeleza mkakati huu, ikiwemo kuandaa mipango ya kitaifa na ya kikanda ambayo itasaidia nchi kufikia malengo hayo. Homa ya uti wa mgongo ni ugonjwa hatari unaosababisha kuvimba kwa ngozi unaozunguka ubongo na uti wa mgongo na hutokana na maambukizi yanayosababishwa na vimelea na virusi.
Balozi wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Luteni Jenerali mstaafu Paul Meela amewasihi wananchi kuwa na imani kuwa matatizo yataisha, kwani vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani nchini humo MONUSCO na Umoja wa Mataifa wenyewe wanafanya juu chini kuhakikisha kunakuwa na amani. Ameyasema hayo wakati wa tukio maalum la Afrika Kusini kuikabidhi Tanzania ukamanda wa kikosi cha kujibu mashambulizi FIB kilicho ndani ya MONUSCO, jukumu ambalo makamanda hao hukabidhiana kila mwaka. Taarifa zaidi anayo Captain Tumaini Bigambo, afisa habari wa kikosi cha Tanzania MONUSCO Tanzbat 8.
Akizungumza na waandishi wa habari, balozi wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Jenerali mstaafu Paulo Mela amesema kuwa vikosi vya FIB kwa kushirikiana na Jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC vinafanya kazi nzuri na kuwaomba wananchi kuviunga mkono.
Tukio la leo ni mwendelezo wa matukio kama haya tangu ilipoundwa FIB. Komanda akitoka nchi moja kumaliza muda wake, anayekuja anatoka nchi nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwamba ndani ya FIB kamandi imekuwa inabadilika kwa uzuri kabisa, na licha ya kwamba FIB ni nchi tatu ndio zina sehemu kubwa ya jeshi na ndio zinazobadilishana uongozi wa hii FIB, lakini wanafanya kazi kama timu moja na wanaachiana madaraka kama timu moja. Kuna operations zinaendelea, mnafahamu Mayongose, Na zimeleta matokeo mazuri. Maeneo yale ya waasi wa ADF yameshambuliwa kwa pamoja kati ya FIB na jeshi la Kongo. Na tangu Mheshimiwa Rais Tshisekedi ametangaza hali ya hatari, tunaona mashambulizi sasa kwa waasi yameongezeka, na mimi naona ni mwisho wa waasi sasa. Damu nyingi sana ya FIB imemwagika hapa na ya wanajeshi wa Kongo pia imemwagika. Kwa hiyo wawe na subira, wawe watulivu, wawe na imani kwamba hili tatizo litakwisha. Matatizo kama haya yamewahi kutokea nchi nyingine na yakaisha. Na jeshi la FIB ni jeshi la Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa unafanya juu chini kuhakikisha wanasaidiana na serikali ya Kongo lishe. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia wananchi wa Kongo wawe na imani na waunge mkono majeshi haya ya kulinda amani pamoja na jeshi lao la serikali.
Brigedi ya kujibu mashambulizi FIB ambayo ni sehemu ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO ilianzishwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa nambari 2098 la mwaka 2013 ili kukabiliana na makundi mbalimbali ya waasi yanayofanya shughuli zao katika majimbo ya Kivu Kaskazini, Kusini na Ituri. Mjini Beni yalipo makao makuu ya FIB limefanyika gwaride maalum kuashiria kukabidhiana madaraka kama ilivyo desturi tangu kuanzishwa kwake, ambapo makamanda wanaoiongoza brigedi hubadilishana kila baada ya kipindi cha mwaka mmoja. Nikiripoti kutoka wilaya ya Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Captain Tumaini Bigambo wa Tanzbat.
Punde ni mashinani. Leo tutasikia kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Syria akionya kuhusu ugaidi nchini mwake. Baki nami.
Katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres alichaguliwa mwaka 2017. Alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kupitia mchakato uliohusisha mjadala wa umma na majadiliano.
We need to have more women in governments, in the municipalities, in the administration.
Aliahidi kufanya kazi kwa ajili ya amani, maendeleo, usawa wa kijinsia na mageuzi.
Today's complex challenges can only inspire a humble approach. And this requires the Secretary General to maximize the unique convening power of the UN, to redouble efforts for the surge in diplomacy for peace, to foster trust, build confidence, identify areas of convergence, mediate in good faith, and constantly bring people together.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala ya video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa nchi duniani kuimarisha ushirikiano wa kimataifa iwe kikanda au kidunia unazidi kuitikiwa, ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC inachukua hatua kupanua wigo wa wanachama wake kutoka nchi 6 hadi 7 kwa kufanya kikao cha kujadili ombi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kujiunga na chombo hicho. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Peter Mathuki ametoa taarifa hizo wakati akihojiwa na Lea Mushi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kandoni mwa mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliomalizika hapa mjini New York, Marekani, ambapo alitaka kufahamu mchakato wa DRC kujiunga na jumuiya hiyo umefikia wapi.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Karibu hii ndio mwezi wa 4 wangu tangu niwe katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na ya kwanza nilihakikisha kufanya ni kwenda DRC. Nikakutana na Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi na akatupa blessing zake, akasema kweli kabisa wako tayari kujiunga na jumuiya. Lakini cha muhimu zaidi, baraza la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 27 mwezi wa pili walitoa kwamba directive kusema ni vizuri Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenda DRC na kuangalia vile wamejitayarisha. Kweli tumeenda kule, nikatuma timu kubwa kule, timu kubwa ya ma permanent secretaries, na pia wakutana na wenzao kutoka DRC, wakaangalia mikakati, kila kitu. Wametengeneza report. Hiyo ripoti wamenikabidhi, niko nayo sasa. Nimeita kikao rasmi cha baraza la mawaziri tarehe 11, tarehe 13 mwezi huu wa 10, ndio wakae waangalie ile ripoti, ndio waandike mapendekezo yao kwa baraza la marais. Wakiweka hiyo mapendekezo, basi DRC itajiunga. Na nikiangalia, nikitazama vizuri, naona kweli kuna uwezekano mkubwa sana Kutoka kwa upande wa DRC, lakini pia kutoka kwa uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuona ni vizuri sana DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hivi karibuni tutakuwa na nchi 7 katika jumuiya letu la Afrika Mashariki inshallah.
Mahojiano kamili na Peter Mathuki yatakujia siku ya Ijumaa katika mada kwa kina. Na sasa ni mashinani, na mpisha waziri wa mambo ya nje wa Syria Faisal Ali Mekdad alipohutubia mjadala mkuu wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kikao cha 76 au UNGA 76, amesema taifa lake limeathirika vibaya na ugaidi unaoshamiri kutokana na msaada wa kijeshi, kifedha na kiufundi kutoka kwa nchi zinazounga mkono uasi ambao ameapa taifa lake kuendelea kupambana nao.
إننا نشدد على أن مكافحة مواصلة هذه المعركة النبيلة حتى تطهير كل الأراضي السورية من دنس الإرهاب وبسط سلطة الدولة وإعادة الأمن والاستقرار إلى كل ربوع البلاد.
Tunathibitisha kwamba tutaendeleza vita hii adhimu hadi tutakapofanikiwa katika ukombozi wa eneo lote la Syria kutoka mikononi mwa magaidi na kurejesha mamlaka kwa serikali na usalama na utulivu kwa Syria yote.
هي واجب وطني دستوري وحق غير قابل للنقاش أو المساومة، ولن تثنينا عنه أية اعتداءات أو ضغوط خارجية أو أي أكاذيب وادعاءات جرى ويجري الترويج لها.
Ni jukumu la kikatiba na kitaifa na ni haki isiyo na mjadala. Hakuna uchokozi au shinikizo kutoka nje na hakuna uongo au kampeni za propaganda zinazoweza kutuzuia kutimiza lengo hili.
Shukrani sana Waziri Faisal Ali Mekdad. Ni matumaini yetu kwa msaada wa Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa, ipo siku zahma hiyo itamalizika. Basi na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.